Bunge ambaye ni spika, tuko naye toka hajawa na hicho cheo, na anatuhimiza maendeleo, na tuko naye kila sehemu tunashauriana naye, na mpaka saizi ana cheo kikubwa hajatutupa. Maana wanasiasa akishapata cheo fulani anatoka unyoya, si ndio? Au uongo? Ukimuita anakuambia niko busy, unajua cheo nilicho nacho niko busy sana. Lakini huyu hajawa na kiburi cha madaraka, na ni kibaya sana kiburi cha madaraka. Hana kiburi cha madaraka. Tumpe makofi mengi. Katika uongozi tunajifunza kitu kimoja, kwamba hali ulionayo leo hii kabla hujawa na cheo, basi hata ukiwa na cheo uwe na hali hiyo. Lakini kupitia yeye na sisi wengine tunajifunza. Yeye amekuwa ni mwalimu kwamba kumbe hata ukiwa na cheo una uwezo wa kuongea na watu wale wale na ukaelewana nao vile vile. Sio kwa sababu una cheo una ulinzi basi kuona mimi ni bora kuliko mtu mwingine, si ndio? Lakini hicho kitu ndicho alichokifanya Mheshimiwa Spika. Mimi nakupongeza sana kiukweli, sana sana sana. Ni mtu ambaye hujatutupa, tukikutaarifu kitu unaenda nacho, yani chochote unachoambiwa unakifanya. Japo sisi ni watu wa chini, lakini hujataka kuonekana sisi ni watu wa chini, muona ni level yako. Tukupongeze kwa hilo, si ndio wazee? Kwa vitu kama hivyo, sisi wengine tupo hapa. Hapa mimi najua tuna watu wengi tu. Kuna wengine wana vyeo mbalimbali, wengine maafisa watendaji, wengine wenye viti na nini. Lakini hao hata ukimkuta mwenyekiti wa mtaa na akiamua kuvimba na vimba. Kumbe kuvimba sio vizuri, si ndio? Ukitaka upate ubuyu kuwa karibu na watu wote. Watakuleta ubuyu wa kila aina na maendeleo yako yataenda, si ndio? Lakini mheshimiwa wetu mbunge, mimi kama mwenyekiti wa jiji, mimi sikuwa mnafiki. Tunatofautiana itikadi, lakini wanapenda sana maendeleo na kazi nazipenda. Kwa kazi yako unayoifanya, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na uendelee hivi hivi. Hata mimi nasema wewe ni mwalimu wangu, kwa sababu hata mimi vijana wangu ninavyoishi nao najifunza kwako. Sijawatenga sana na mimi. Yaani umbea wote huo wananipa, nimewasogeza kuwa karibu, najifunza kwako. Wewe ni mwalimu wangu na wengine wajifunze kwako. Si ndio wazee? Hata nyinyi viongozi wa vituo jifunzeni kwa karibu na wanachama mnaoongoza, kwa sababu ndio waliokupa nafasi. Si ndio? Ndio tutaheshimiana na umoja wetu utazidi kuimarika. Lakini kale kadaraja pale kale kamewekwa hela nyingi. Unajua tulikuwa tunavuka mtoni kwetu kwa tunawaza msaka kadondoka. Mimi nikushukuru sana. Kale kadaraja kamewekwa hela hizi. Bilioni 1 pointi ngapi sijui, mimi hata namba mimi siwezi kuandika. Lakini nikupongeze, si ndio wazee? Tunavusha sana pale majunia na nini. Vijana wangu mimi nao hadi kule juu kabisa Ilangali mnavukia daraja hili. Lilikuwa linatupa shida sana kupandisha na mizigo pale. Lakini tukiwa na daraja zuri, manake tutaenda na movement zetu vizuri na shughuli zetu zitaenda vizuri, si ndio? Sio mtu mpaka akupe hela. Akikuboresha miundombinu inatosha, si ndio wazee? Kwa hii tumshukuru sana, ametupigania. Ametupigania. Kwa sisi kama bodaboda, kwa niaba ya bodaboda, mimi na vijana wangu, mwenye hapendi maendeleo na achana naye. Mimi naenda na mwenye anapenda maendeleo. Lakini yote anayependa maendeleo hawezi kuacha kukusupport. Nikiwepo na mimi, tutakusupport mwanzo mwisho. Kwa hiyo niwapongeze sana Sai kwa shughuli ya leo. Kiukweli tuendelee kuwa karibu na kushikamana. Na nyenyewe mmeona uhalifu sasa hizi upo, lakini kanda yetu ya Sai Mungu ametusaidia, tuko vizuri. Huu umoja wetu tulionao ndio maana hata wahalifu hawaingii. Na huu umoja uendelee hivi hivi ili tudhibiti na tuendelee kuwa watulivu sana. Si ndio jamani?